Na moja katika njia ambazo ni za kuitengeneza nafsi yako, kuilea ili uwe katika uchamungu, ni kuiaminisha nafsi yako kwamba kila mmoja ni bora kuliko wewe. Anakuwaje bora? Yaani kwa mfano umekutana na mtu mzima au ukimfikiria mtu mzima mzee, unatakiwa uamini kwamba yule mzee ni bora kwako kwa kiasi kikubwa sana, na ubora wake unapokuja, ana nyingi Ramadhani kazifunga kabla hujazaliwa, kuna ambazo kazifunga ukiwa ushazaliwa bado huwezi kufunga, lakini kuna zile ambazo amefunga na wewe ukiwa wafunga. Kwa hiyo tayari wamkuta na miaka 40 yeye ya kufunga, lakini pia mkuta tayari ana swala ambazo hazipungui miaka 50 au zaidi. Kwa hiyo tayari wajikuta wewe unastahiki ujitume, maana huwezi kumfikia. Kwa hiyo tayari mzee kawa bora kwako kuliko wewe. Lakini pia unapokuwa na mtoto mdogo unaamini kwamba yule mtoto ni bora zaidi kuliko wewe, kwa sababu kwanza hajaandikiwa dhambi yoyote, kwa sababu umri wa kuandikiwa dhambi bado. Kwa hiyo uone wivu kwamba mimi tayari nishamkorofisha Mungu kwa mambo kadha wa kadha, kwa hiyo nina haja ya kurekebisha, kumwomba Mungu msamaha, kwa sababu mtoto bado yeye hana dhambi. Kwa hiyo tayari wewe umejifanya kwa mzee, wewe umejifanyisha kwamba wewe ni dhalili, mzee ni bora, lakini pia umejifanya kwamba wewe ni mtoto ni bora kuliko wewe. Hii itakutengeneza na kukusukuma, kukufanya wewe ujitume zaidi katika ibada. Hiyo ndio dawa ya kuweza kuilea nafsi katika uchamungu.